Sasa darasa lililopita tulielekeza jinsi ya kuapply, tukaelekeza jinsi gani unajaza taarifa kwenye Google AdSense, na nilielekeza Google AdSense ni kitu gani, na nilielekeza vigezo muhimu ambavyo panatakiwa uwe navyo ili uweze kulipwa. Sasa leo naenda kuzungumzia jinsi ya kuconnect au sasa baada ya kuwa umeconnect Google AdSense na YouTube, je, zile pesa unazipateje? Kwa sababu ukiconnect Google AdSense na YouTube, maana yake hela ambayo umeivuna, hela ambayo umepata kule YouTube unakuja kuiona kwenye Google AdSense. Sisi tunaelewana hapo? Yaani hela, mfano umepost video YouTube, video labda ikapiga views 1000, ikapata views 1000. Views 1000 labda tuseme umepata $5 kwa views 1000. Sasa ile $5 kule YouTube itaonekana na huku kwenye Google AdSense itaonekana kwenye akaunti ya Google AdSense. Kwa sababu gani? Umesha connect link, umesha connect link ya kule YouTube, umesha connect na email, umesha connect, yani kwa ujumla akaunti yako iko kwenye Google AdSense. Tafsiri yake ni nini? Hela ambayo inaonekana kule, kama kwa hii video imekuingizia $20, video nyingine ikakuingizia $30, video nyingine $40, video nyingine $5, zile dola zote kwa pamoja ndo zinakuja kuonekana huku kwenye Google AdSense. Yaani Google AdSense inachukua mjumuiko wa hela ambayo umeingiza mwezi fulani ndani ya siku 30 au ndani ya mwezi mzima. Sisi tunaelewana hapo? Hivyo basi, baada ya kuwa umemaliza kuconnect Google AdSense na YouTube, pale kwenye dashboard yako tayari umeona kuna dola ngapi. Sisi tunaelewana? Yaani ukiingia kwenye Google AdSense kuna sehemu imeandikwa payment. Ukifungua hapa kwenye payment, kama tayari uko kwenye mfumo wa YouTube Partnership Program, utaona kitu kinachoitwa hapa pameandikwa revenue, estimated revenue in previous 20 28 days. Kwa pale kama kuna $100 utaiona, kama kuna $50 utaiona. Na YouTube uruhusiwi kutoa pesa chini ya $100, yani pesa haitoki mpaka ifike $100. Kwa hiyo ikifika $100 sasa ndio una uwezo wa kutoa ile pesa yako. Sijui tunaelewana hapo? Hivyo basi, nina maana gani kusema hivyo? Ni kwamba YouTube imekuingizia labda $120, labda tuseme huu ni mwezi wa nane. Mwezi wa nane umeingiza $120. Sasa mwezi wa nane kwa kuwa umeingiza $120, haimaanishi kwamba ile account ya AdSense ndio moja kwa moja inapokea nini? Inapokea hela au kwamba tayari unaanza kuzituma hela kuingia kwenye line yako. No. Hela ya YouTube haingii kwenye line ya simu. Narudia tena, pesa ya YouTube haingii kwenye line ya simu. Maana yake unapokuwa umeingia tayari kwenye mfumo wa Google AdSense, lazima ufanye mchakato wa kufungua akaunti ya benki. Ukishafungua akaunti ya benki, inaweza ikawa CRDB, inaweza ikawa NMB, inaweza ikawa NBC, inaweza ikawa TCB, yoyote ile ambayo wewe unaona inafaa. YouTube hawaweki kigezo kwamba tumia NMB tu, labda tumia benki fulani ya serikali. Benki yoyote ile, hata ikiwa benki binafsi, imradi iko kwenye mfumo wa zile kodi za nchi ambao unaweza ukaingiza pesa, bado inafanyaje? Inaruhusiwa. Hivyo basi, baada ya kuwa umefungua akaunti ya benki, ndo unatakiwa sasa kuilinki akaunti ya benki na akaunti ya nini? Ya AdSense. Naomba tuelewane vizuri hapa. Kwanza una connect akaunti ya AdSense na YouTube ili kipato unachokipata YouTube kwa video zote za mwezi fulani, kipato chako chote kionekane kwa pamoja kwenye Google AdSense. Sasa baada ya kuwa kipato chako kimeonekana kwenye Google AdSense, sasa zile pesa sasa haimaanishi moja kwa moja tayari unaanza kuzitumia. No, unatakiwa ufungue akaunti ya benki kama nilivyoelekeza hapo. So ukishafungua akaunti ya benki ndio unaweza ukazitoa zile pesa kwenye Google AdSense na ukaziweka kwenye akaunti ya benki. Hii tumeelewana hapo? Yaani baada ya kuwa tayari umeingizwa kwenye mfumo wa YouTube Partnership Program, Haimaanishi kwamba tayari pesa zako umezipata, hata kama umeshatumiwa barua ile niliyozungumza, umeshatumiwa zile pin, umeshajaza tayari na hela inaonekana pale, haimaanishi ile hela unaweza tena kuitumia moja kwa moja. Lazima ingie kwenye akaunti ya benki. Sasa inaingiaje kwenye akaunti ya benki? Ndio hapo ndipo napataka sasa. Sasa inaingiaje kwenye akaunti ya benki? Inaingia kwenye akaunti ya benki kwa kufanya hivi. Baada ya kuwa umefungua akaunti ya benki, ukiingia kwenye Google AdSense, kuna kwenye upande wa kulia kuna sehemu imeandikwa payment. Ukiingia pale palipoandikwa payment, kuna sehemu pameandikwa wire transfer, unagusa pale add payment method. Sasa ukisha add payment method, na unashauriwa utumie ile wire kwa sababu ile pesa inaingia kwenye benki. Tofauti na nchi za wenzetu wenyewe wana mifumo mingi, kwa mfano ile PayPal account nini, hela inakaa kule na inaweka kwenye line. Sisi hiyo mifumo yetu huko hamna. Kwa unashauriwa utumie wire transfer. Ukishatumia wire transfer method itakupeleka moja kwa moja kujaza taarifa za benki. Sisi tunaelewana hapo? Itakupeleka moja kwa moja kujaza taarifa za benki. Kwa pale mfano benki name utajaza CRDB. Kwa mfano mimi natumia CRDB. Haya, jina hapo sasa ni kuwa makini. Jina la benki ambayo utaandika pale liendane na jina ambalo liko kwenye kadi yako ya benki. Kwa mfano pale usije ukaandika John Christopher Taze, alafu kwenye akaunti yako ya benki kuna Musa Juma Kamara, hela yako haitoingia kule, na YouTube wanaweza wakaichukulia kama scam, wanaweza wakaiblock. Kwa jina ambalo utajaza pale inatakiwa liendane na akaunti yako ya benki. Sisi tumepatana vizuri hapo. Sasa baada ya kuwa umetaja nani, umejaza jina, umejaza akaunti za benki pale, nani jina ambalo liko kwenye akaunti ya benki unatakiwa uandike pale. Utaambiwa uweke akaunti namba ya benki kwa makini, ukikosea hela inaingia kwa mtu mwingine. Baada ya hapo utaambiwa uweke Swift code, sawa, ambazo ndo zinasaidia YouTube au Google AdSense wakati makato kwenye nchi uliyoko na benki husika, maana kila benki na riba yake. Kwa baada ya kuweka zile Swift code utasubmit. Ukisha submit tayari sasa hapo, maana yake kila mwisho wa mwezi sasa una uwezo wa kuhamisha zile pesa zikatoka kwenye akaunti ya AdSense na kuingia kwenye akaunti ya benki na pesa zako ukazipata mkononi. Kwa leo naomba niishie hapo kwa video hii. Kwa video nyingine nitaelezea vitu vingine. Asanteni sana.